Kwamba kila kaneno fimbo, nipelekee maji fimbo, akigeuka hivi fimbo, ana marafiki zake fimbo. Mwanamke wa hivyo hawezi kuvumilia hata siku moja. Na hayupo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Unaona? Na hayupo, hayupo.
Nimekuelewa mama.
Kwa maana hiyo sasa, Kapisi mwanangu, vipi mama, vipi? Eh? Vipi mama, umefanyaje mama?
Tulia sasa, tulia. Umekuwaje? Tulia.
Mtoto kimefanyaje?
Huyu hapa mzee, huyu hapa mtoto wako. Mtoto wako huyu hapa. Wewe nimekunyang'anya mtoto ili urudi kwenye ndoa yako, na wewe mzee, kaa makini na mke wako. Huyu mke wako ni mbaya, si mtu mzuri. Na wewe kama ini mkamwana wako, yangu ni haya tu.
Fatuma,
Abena,
mbona umebadilisha nguo? Unaenda wapi?
mama, mimi nipo. Kwani umeuliza hivyo?
Nimeona ubadili nguo.
Mi nipo.
Hivi babako ameenda wapi? Toka nje sijamuona.
Mama, kukuambia utashtuka.
Kwa nini nishtuke?
Mi baba nitoka huko anakimbia na ungo wake, amevaa na shuka nyeusi.
Hebu tulia. Ungo?
Sasa huu muda ndio kwenda kumsalimia mtoto wa dada yangu. Naona huu muda leo nimepata kusurvive huku mlimani, ni muda wa kwenda kumsalimia mtoto wa mdogo wangu.
Mchele ungo gani?
Ndio huo huo, ametoka nao huko na manguo yake hayo meusi, akaingia humo ndani akapotelea humo humo.
Ila wewe mtoto unanichekesha kweli. Hivi mtu anaweza akapotelea ndani?
Hapana, ndio maana mimi nimekuja kuwalinda, ndio maana nikakukataza usiende huko.
Wewe unakuja kunilinda, wewe ni Mungu unakuja kunilinda?
Hapana, mimi aga napambana na watu kama hao.
Mimi mtoto ananichekesha kweli. Haya, nenda ndani.
Sawa mama. Aliingia tu ndani akapotelea humo.
Haya ndio mauzauza jamani. Hivi huu mji utaisha mauzauza lini? Kila siku ni mauzauza, kila siku. Hakuna amani ndani ya mji huu.
Mimi ndio maana nakulinda mama.
Unanilinda?
Ndio.
Unanilinda kiaje? Wewe ni Mungu unanilinda?
Hapana, mimi sio Mungu, ila mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi. Mimi ni mtu wa kusaidia watu na napambana na hao watu wa hivyo.
Haya, endelea.
Sawa.
Yaani huyu mtoto Fatuma kila siku ananisumbua, kila siku ananisumbua, ananikatizia mambo yangu mimi, hata mipango yangu haiendi. Huyu Fatuma huyu, hivi mtoto wangu kweli namzaa tumboni, tunataka kushindana naye kweli? Eh? Haya sio maisha sasa. Kama ndio hivyo mtoto huyu sasa na yaani simtambui wala simuelewi.
Mama, shida nini? Na nasikia Fatuma, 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 Fatuma. Mtoto mdogo huyu amekwaje?
Si huyu Fatuma, na siku nikimkamata ama zangu ama zake.
Mke wangu, shida nini? Niambie basi. Umekaa huku wewe mwenyewe eh? Imetokea nini? Niambie basi mke wangu. Sasa unawaza mambo mengi, unawaza mawazo mengi, unasababisha hata mimi nawaza mawazo ambayo hata hayapo. Unaweza kuona kabisa unawaza, sijui unawaza nini, mawazo mengi kichwani. Niambie basi kimekutokea nini? Shida nini? Niambie shida iliyokutokea. Au niambii? Umekaa kimya, nifanyeje?
Fatuma ukimkamata ama zake ameenda. Fatuma si huyo hapo nyuma yako.
Fatuma?
Kwani kuna za nani?
Halafu mume wangu makubwa. Kwanza ulikuwa wapi mume wangu? Maana nimekutafuta sana sikuoni.
Alafu wewe Mama Tina, wewe na Fatuma ni kitu hiki kimoja, inaonekana mnajuana.
Karibu. Mama. Mama.
Hey.
Mama, mwana wako nimemkuta huko nyuma. Haongei, namuongesha hata hanijibu chochote, yuko kimya tu. Mama, hata mimi sielewi kwamba amekuwaje.
Yuko wapi?
Yuko kule nyuma namuongesha amekaa kimya hata hanijibu chochote. Namuongesha umekuwaje, hanijibu. Mama, ngoja nichukue kitu. Mwanangu sijui hata amekuwaje.
Vipi mama? Vipi mama? Sasa mwana wangu imekuwaje? Hamna mama, niko sawa. Uko sawa? Mbona unatetemeka unaogopa? Kawaida. Jamani. Hebu niambie mwanangu kilichotokea. Mama, ilikuwa hivi.
Kule ulinikimbia. Haya basi, leta huyo mtoto. Leta huyo mtoto. Leta huyo mtoto. Na uende nyumbani kwa mume wako, ukakaa kwenye ndoa yako. Nenda! Kimbia!
Karibu.
Yeah.
Oh, karibu kaka, karibu. Karibu. Mzima. Habari za siku?
Yeah.
Unaendeleaje? Karibu tupo, karibu. Ndio, ndio.
Bwana shemeji.
Bwana shemeji. Ah, wewe
Vipi hapo?
Vipi tena shemeji? Sijakuelewa unasemaje?
kuna shoti
Shoti?
hapo, kuna shoti hapo wewe.
Shemeji.
Shemeji.
Kwema lakini.
Kwema ndio.
Salamu alaikum anko.
Waalaikum salaam, vipi?
Hey.
Na nyumbani hapa.
Nzuri.
Vipi, mbona umekaa kama unataka kwenda masjid?
Ndiyo, nataka kwenda.
Hey, Fatuma mwanangu. Hii, lini ukaenda msikitini?
Dada. Ndio nataka niende naye leo sasa.
Kwenda kwa mara ya kwanza leo, sawa? Haina shida.
Okay. Basi jiandae na mimi naona kama ni muda au umeniacha, nataka niende nikaswali.
Sawa.
Kaka karibu.
Asante sana.
Habari za huko?
Sasa nzuri.
Mnaendeleaje?
Sisi.
Familia yako?
Ah, kijana.
Ndio, ndio.
Mbona mtu hapa anaingia kama kulikuwa na mazozano fulani.
Hapa ni kawaida tu ya familia, tulikuwa ni kitu kidogo tu tulikuwa tunaongea.
Okay.
Ndio, karibu tumo ndani.
Asante.
Karibu ndani. Ndio.
Bwana shemeji.
Wewe bwana shemeji, karibu sana bwana shemeji.
Shemeji. Ah, shemeji atembeleani.
Kweli kweli, karibu sana, karibu sana. Jisikie uko